Amani Kadjole, unayo permit? Naambia mimi ninayo. Wao wenyewe pia permit wanazo kumbe mfukoni, vibali vya kuishi pale South Africa. Na kila ninapokwenda Babu Seif lazima niweke permit mfukoni, kwa sababu utakutana na wazee wakikuuliza permit una,
Hakuelewi kabisa.
hawakuelewi, unaitoka ile Belleville. Babu Seif sasa mpaka vile nimekaa katika gari mule, naambia Buju, mle ndani hamna kitu chochote kile cha kutuweza sisi tu kikaje kutuonyesha baadaye. Anaambia hamna kitu. Alafu mimi nimeongeza bunduki mbili nyingine
Ambaye akachukua mle ndani.
mule ndani mule mule. Naambia twendeni ndugu zangu mpaka kwao. Ingiza gari ndani kwao, tukapanda juu huko kwao. Napanda huko nakuta watoto wa kikaladi kama wanne hivi, wote wanavuta manyunga mle ndani. Namuuliza Buju, hawa kina nani hawa? Anaambia hawa hii nyumba ya hawa ndo walotukodisha hii nyumba, na hichi chumba kimoja kimebakia cha kwa si vyetu hivi huku vingine, na hawa vile vile hawa ndo wananiletea mimi mazagazaga sometime magari nini, nawatia hela mbuzi tu wanaondoka.
Anaondoka.
Yani huyu Musa kama nawalea, si anawanunulia unga, wanakaa humu ndani. Wakitoka kwenda kuangalia mipango, wakija wanaongea, tunafanya mipango. Basi tukaingia ndani wote mle ndani. Sefu yale mazagazaga kwanza, yule Buju alikuwa sio mwoga, zile saa akishachukua kavaa, yule Aziz Jaiga kavaa saa, mimi sijachukua hata kimoja Babu Seif pale. Akaniambia Amani Kadjole vipi? Nikamwambia niambieni vipi? Angalia sasa sisi tunavogawa. Wakaanza kugawa zile dhahabu, weka mafungu hereni mbili, hereni mbili, sijui nini cheni nini, ikaekwa mafungu matatu yale. Nikachukua langu moja nikatia mfukoni. Kaambia sasa vipi huko kwenye hela huko? Mimi bwana tena mimi ndugu yenu sitaki kwenda pasipasu na nyinyi mipango yote mmepanga nyinyi wenyewe.
Na nyinyi.
Mimi nimekuja tu
Kwa fungu la tatu kidogo tu.
mimi sitaki habari za kushindana na nyinyi ndugu zangu.
Mm.
Sasa Amani Kadjole unasemaje? Nikamwambia mimi nitieni 40. Poa Amani Kadjole umeridhika? Nikamwambia mimi nimeridhika, totoro nimeridhika.
Mm.
Pale pale Babu Seif katiwa 40,000 katia mfukoni. Sasa inakuwaje? Nikamwambia mimi nirudisheni kwangu, kesho mimi naenda kazi.
Kazini.
Hiyo saa 6 Babu Seif usiku. Kwa hiyo unaambiwa akanirudisha mpaka Rylands kule. Na zangu Rylands nikatulia home. Kaa chini nikaanza kuvuta unga tena. Vuta unga mpaka unga wangu nikaumaliza. Sasa najiuliza hii inakuwaje? Huu usiku ngoja nimfuate Buju. Atakuwepo geto kule. Ngoja nimfuate.
Mfuate.
Nikatoka Babu Seif usiku ta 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 ta. Vile vidude vyote vya dhahabu vile nimevitia chini ya viatu, nimevaa na viatu juu. Hela nimekata nusu 20,000, 20,000 nimepigia kwenye kapeti, 20,000 nimetia mfukoni. Natembea barabarani usiku. Wanatembea tu toa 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 toa. Saa 7 hiyo maanake tumerudi saa 6, mimi nimevuta unga mpaka saa 7:30 ndo nawaza niende gugu letu.
Mm. Sasa uliingiaje kwa mistari sasa?
Kwa Mr. Lee, nimejump kikuta na nikatoka.
Mm.
Yaani hiyo siku Babu Seif nilikuwa kama nimechanganyikiwa, nimejump kikuta nikaingia ndani nikavuta unga.
Umepagawa.
Nikatoka tena nikakijump kikuta nikatoka. Kimya kimya hiyo. Manake hata pale kwenye ukuta mimi ninapopajampia pale Babu Seif ninachunga sana nisipaeke alama. Kwa sababu hataki hata kidogo.
Mm.
Basi nilipoingia ndani kule ikabidi ile usiku sasa nitoke na bunduki yangu. Nasema hiyo haiwezekani niende hivi. Kweli barabarani natembea mwenyewe peke yangu Babu Seif. Yaani naangalia hapa, nikiinua uso hivi nikiangalia kule ninaurudisha tena uso, maana yake ule unga ulivyokuwa umezidi kichwani. Yaani naenda naangalia hii lami chini. Siangalii mbele, naangalia lami. Shwa, shwa, shwa. Nikiinua hivi nikiangalia kule narudisha tena macho chini. Mpaka nafika main begi polisi.
Kuna mtu anauliza randi hiyo ni shilingi ngapi kwa ya Tanzania?
Randi 40,000.
Randi 40,000.
Piga hesabu kama randi 100 kwa 18,000 mpaka 19.
Kwa kila randi 100 ni 18,000, 19,000.
Kumi na tisa,
Ushapata jibu. Kwa hiyo mtajumlisha huko kama randi 100 ni shilingi 18,000, 19,000. Kwa hiyo utajumlisha mara 40,000 utapata jibu.
tisa, utapata jibu.
Aha.
Naona Babu Sefu huyo, nikaenda zangu kweli, Mungu akanisaidia nikapita ile Tambo Square mpaka bubu letu, kamgongea Bunju saa 8 kasoro. Oya, akanyamaza kimya kwanza, kamgongea tena. Oya Ras Kadjole, naambia poa, vipi? Mbona usiku? Naambia wewe fungua ndugu yangu. Akafungua Bunju ndani.
Mm.
Fungua, naambia vipi kicha wangu, poa. Mbona saa hizi? Naambia mimi nimemaliza unga. Wewe mwenyewe unajua, ukimaliza unga tu tayari kichwa kinakuuma, kesho utaishi vipi?
Taishi vipi?
Utaishi vipi? Na hii dozi uliokuwa nayo, manake Babu Sefu ilienda dozi, nilikuja nikaishusha, alafu dozi ikaja nikaipandisha tena. Kwa sababu magwede, unavyopata magwede tu, unga huwezi kucontrol.
Ndo. Mm.
Unga utakucontrol unga, sio wewe ucontrol unga.
Ukiwa unazidi kuwa na hela nyingi ndio unazidi kuvuta unga.
Unazidi kuvuta. Ukiwa na hela wapunguza kuvuta.
Ukiwa huna hela wapunguza kuvuta. Mtihani huo.
Unaona Babu Sefu?
Mm.
Da. Naambia Bunju unasemaje? Bunji. Unaona ba mimi na unga bwana. Sasa mimi sina, na hapa mimi natakiwa asubuhi asubuhi niwe nimesharudi kule. Niwepo kule home. Inakuwaje? Anaambia twenzetu tukaruke tena kama siku ile. Tukikutana nao tutaruka nao tena. Naambia kweli Bunju? Naambia kweli Bunju. Ah, twenzetu. Akavaa koti lake na mimi na moto wangu tembea. Sasa siku hiyo Babu Sefu tukaamua sasa hatukutembea ile barabara ya siku ile. Tukatembea mtaa mwingine.
Mtaa nyumbani. Mm.
Au toja zetu baba. Sasa tunatoka NY1 ya bubu letu tunaenda ule upande wa pili, au sio bwana?
Mm.
Tunaona gari inatokea polisi inakuja.
Mm.
Sasa si tukawahi kuvuka katika ile barabara. Tap. Kuvuka barabara tukaingia mtaa ule. Pia. Sasa kumbe wale waliokuwa ndani ya gari pia kuona sisi tumeingia mtaa ule, wao wakapunguza spidi.
Mm.
Alafu mara sisi tumeshatembea mbele, unaona ile gari inakuja taratibu. Naambia Buji, Bunju, unaona hiyo? Angalia hiyo gari. Bunju akachungulia, anambia twenzetu na nikajole wao kama wako kwenye gari wao watupige tu risasi nje, waje watuokote wameshatuua, lakini wakisema wateremke kwenye gari hao hawatoweza.
Mm.
Nikamwambia twenzetu. Ta, ta, ta. Hatuna spidi Babu Sefu. Tunasema tukienda spidi hao tutakuwa kama tunawaogopa. Hakuna kwenda spidi hapa Bunju.
Naogopa. Mwendo ni huo huo.
Taratibu tu. Kweli sasa vile tunapokwenda sisi na wao hawataki kutupita wala nini, na wao wanakuja taratibu. Basi walikuja sehemu mpaka wakazima taa zile twa. Wakawa wanatembea kimya kimya, lakini barabara si zina taa, wanaona na sisi tunawaona pia.
Giza. Taa zile.
Kuna sehemu mimi nikajifanya nakojoa nisho. Basi wakaja mpaka karibu ya nyuma yangu hapa nakojoa. Kaniangalia, mimi kuangalia naona wako mtu mbili ndani ya gari. Bunju anatembea taratibu. Kapandisha tena nikageuka kabisa kwao hivi. Mimi vile natoka kukojoa nikageuka kabisa, yani wananiona kabisa kwamba huyu anafunga zipu yani vyu.
Mm.
Mmoja anauliza kanjani mtakwetu? Nikamwambia moja bafu wetu.
Mm.
Usiku kangaka miambile ngapi ma? NY9. Niambile NY9. Nina ubani. Nikamwambia andifuni wewe na unibuze mimi na ubani.
Mm.
Indoni mimi na nikubuzi wewe na ubani. Wewe na unibuza mimi na ubani. Kanjani. Naambia mbona mimi sikuulizi we nani? Wewe unaniuliza mimi nani? We nani? Hey, afu wetu nina makwirikwiri nina. Yaani si wageni wanatuita makwirikwiri kwa sababu tunavyoongea Kiswahili.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wanatuona tunaongea ile lugha ya faster faster.
Mm.
Funga zipu yangu, huyo nikawa naondoka, wakawa wamesimama sasa. Wanaona mpaka wanakwenda NY9 usiku huu. Hawa wanajiamini. Hawa wanajiamini? Wanajiamini. Basi sasa wakawa wanakuja na vile vile mpaka tunafika NY9 kwa kina Gagu. Magonga kwa kina Gagu ga ga ga. Tunaona nao wanakuja wanapaki pale. Sisi tunafunguliwa ndani na wao wamepaki nje.
Mmoja naye akateremka akaingia. Kumbe Gabu wanawajua wale. Pia wanao mateja lakini wazee wa kukaba usiku.
Majungu 28 hao
Yani hao wazee wa kukaba usiku ndio 28 ndo zake namba 28. 26 yeye anakaba mchana.
mchana.
28 likizama jua tu yeye ndo anaanza kazi zake.
Mm.
Kaingia ndani, naambia Gabu bwana hebu tugee unga.
Mm.
Nikajua ule unga kiasi gani, mimi nikamtia 10,000. Bwana mbona unga huu mnautaka mwingi, si hatuna unga. Unga tuliokuwa nao kidogo. Ngojeni kwanza niongee na washikaji waliokuwa nje. Akatoka kuongea nao, kuongea nao. Mmoja naye kumbe pia alikuwa anakuja mule ndani, kumbe kila siku kununua unga. Sasa anamuuliza Gabu, babani hao mda kwetu. Yule Gabu anambia, mane meka mfu wetu man. Bandu mane meka man. Ubusuku kangaga man. Bayambile man. No fear.
Waambia kwamba hawana uoga,
Ambia hawana uoga. Sasa yule mmoja kumbe yani yule mmoja alishapata story ya ndugu zao kukabwa bundu.
bunduki
Pale pale akamuuliza Gabu, amrobile ubani spams man. Gabu ambia ya man. Bakona majita man. Ye, mainja man ya, mainja mabongo man, mainja kakulu kangaga. Yani hao mabongo man yani kumbe ni mbwa kama hivi yani hao ni mbwa wakubwa kama hivi.
ninja.
Usiku kama huu saa 8 hawaogopi. Yule Gagu kuongea nao wale, Gagu akatuambia bwana subirini. Wakamchukua Gagu sijui wakaenda naye wapi huko Esroni kwenda kununua unga huko. Wakarudi naye.
Mm.
Kurudi Gagu akatugea unga wetu 10,000. Wale majita watuambia, ye bafu wetu man.
Mm.
Ni afuna imali tina man. Majita tuachai sana imali man.
Mm.
Anaambia ni kwamba si machizi tunageiana hela. Naambia wewe funa imali ya mimi na. Ambia andifuni man. Ngiyakubiza man. Olo mda kwetu ni unyike imali ka Anaambia samani mtu wa kwetu bwana, mimi na sisi tunataka hela sio. Nikamwambia masambe man, masambe igugu letu man la kunyika imali. Basi ule usiku wesa tu wakatuingiza kwenye gari lifti, wakatuleta mpaka gugu letu.
Mpaka kule.
Kuleta gugu letu, mimi nikaingia ndani, sumu ya South Africa. Usitoe hela yako mbele ya macho yao. Yaani unapokuwa na hela nyingi, usitoe ile kibupa Babu Seif.
Mm. Kama kibongobongo anaonyesha
Kwamba eti una hela eti watoa kibupa hivi.
una hela
Yaani dakika hiyo hiyo Babu Seif anabadilika.
kama Doto Magari vile, atoe akuonesha hivi,
Yaani dakika hiyo hiyo South Africa anabadilika. Hata wewe ndugu yako mwajuana, yani ukitoa tu ile fuba akiliona tu vile, yani roho inampiga pwa, dakika hiyo unajua atatoa bunduki. Anyika imali mfo. Na ukileta masiara kweli anakupiga risasi. Yaani anakuambia hela ni ya kwa wao, sio yako wewe.
wewe umeishika tu,
Wewe imepita tu kwako. Lakini hela ni mali yao.
ni mali yao kwa.
Sometime wanachukua ile kwenzi ile mpaka anaipiga twa, alafu anaibwangusha hapo anakuwekea chini hapo, utakuta ile hela imeandikwa Kizulu. Ngombe ibone lo imali. Ya imali yetu Bazulu ma. Ibonile ma. Na kweli hela zao zote zimeandikwa kimakabila.
Mm.
Yaani kila kabila katika hela limechapishwa.
Imeandikwa
Basi mimi nikazama ndani, kuzama ndani nikaenda huko huko ndani nikajipekecha, nikaja nikawatia shilingi 500. Kuwapa ile shilingi 500, mkosi majita man. Ati mbonile majita man. Mikono msebenze man, umkelele Gabu man atubize na tina man. Yaani kama ipo kazi tumwambie Gabu awaite ili tukafanye pamoja.
ifanye pamoja
Lakini kumbe si wenzao tayari tunawajua kwenye vichwa walivyo.
walivyo,
Babu Seif. Sasa hivi ukienda na watoto wa Kizulu, ukienda na uizini, wakizishika tu zile mali, wewe wanakudondosha.
wanakuacha hapo.
Wanakuacha hapo wao wanaondoka. Nimeshapoteza washikaji wangu kama wawili. Mmoja anaitwa Bandeko, kaenda kakutwa ndani ya godown. Kumbe katoka na Wazulu, wamekwenda kweli kawaonyesha sehemu, wamemdondosha yeye, wamechukua mpango mzima, wamemwacha mle mle ndani. Tajiri mwenyewe anakuja kufunua.